Wiki iliyopita maaskofu wetu waliboresha ili hapa mnaliona limetoka, ambalo linasisitiza kabisa kwamba kwaya bado tunaomba na tunasisitiza zisubiri kwanza wapewe maelekezo mapya. Kuna namna nyingi za kuimba, lakini kutokana na ukweli kwamba unapoimba kama mimi ninavyoongea sasa hivi kwa sauti hivi kwa nguvu kubwa, hii pumzi inayotoka hii inaweza katoka na yale matemate madogo yale kafika mpaka huko. Unapoimba unayasukuma zaidi. Sasa wanakwaya unaona walivyokaa, wanaweza kuimba wakiwa wamekaa mita mbili mbili, huku mbili, na unapoimba unamsukumia mwenzako kwenye shati, baadaye analichukua ile shati. Kama mimi nina hilo tatizo, unalichukua ile shati unaenda kuliweka nyumbani, nyumbani linagusa nguo zingine, na hivi virusi vinakaa kwenye nguo kwa muda mrefu kidogo, labda masaa kadhaa, usiku kadhaa. Sasa tunaona hivyo ni hatarishi. Je, watavaa barakoa? Wataweza kuimba kwa barakoa? Basi kuna vitu vya kufanyia utafiti kidogo, lakini cha msingi tunasema kama huduma yetu itakuwa sababu ya kueneza maambukizi, hiyo huduma tunaisitisha. Ndio maana kuimba tumeomba mcheza kinanda anaweza kaendelea kucheza kinanda, anaweza kaweka na instrument nyingine, kwa sababu kuna kwaya, kuna mitindo mingi ya kwaya. Sio lazima tuzoee hii ya kawaida tulizoea ambayo ni ya kuimba na kuimba tena kwa sauti na sisi wa Afrika na kushangilia sana na vimbwembwe na nini vigelegele. Sasa hizo zote tumeambiwa ni hatari ndugu zangu, na lazima tukubali kwenye tofauti na sehemu zingine. Nchi zingine watu wanapoimba anakuwa anaimba kwaya tu, wanaweza kuwa watu watano wanaimba au watu 10 wanaimba kwaya peke yake. Lakini huku kwetu ukianzisha wimbo ni kanisa zima. Sasa hivi una uhakika kweli watu walioingia kanisani watu 500, 600, hakuna hata mgonjwa mmoja mwenye corona? Kwa sababu vijana nyinyi mnafahamu, mmeambiwa kabisa kuna watu wenye immunity kubwa, wana ile kinga kubwa mwilini, na mmoja wa hao watu ni watoto na vijana. Na we huna dalili yoyote, lakini hivi virusi vya corona vijana wengi unaweza ukawa navyo na vinakwisha vyenyewe tu kwa sababu mazoezi na nini na mwili uko bado vizuri na huna tatizo lingine. Sasa ukipumua hivi vile virusi unavisha, unarushia mzee ambaye kinga zimeshuka kwa sababu ya umri, unamsababishia mzee watu matatizo. Na tumeona jinsi kwaya nchi ya Uganda walienda kuimba Uingereza, walirudi kwenye kwaya nzima sijui ya watu wangapi, 11 walirudi wana hivyo virusi. Sasa haya mambo tusiyachukulie kwa sababu tunaangalia pia na uhalisia wa watafiti wanaotueleza. Kwa hivi kwenye kwaya kwa kweli lazima tukubali kwamba tunaweza kawa chanzo kikubwa cha kuyaeneza zaidi kwenye ibada zetu. Kama ingekuwa tu kwaya inaimba wenyewe watu tu wale 15 pale, tukawapanga labda mahali fulani wakakaa mita mbili mbili, sawa. Lakini Watanzania utaanzisha wimbo kila mtu ataimba. Na pale hatuwezi kuweka polisi kwenye ibada, unawanyima watu uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo mimi nadhani kikanisa kwaya tuzingatie maaskofu watakavyotuelekeza. Na serikali, Wizara ya Afya itatuambia kama hali imekuwa shwari, hakuna tena maambukizi, tutaona, tutaelezwa. Lakini miji kama Dar es Salaam ambayo tuna mikusanyiko ya watu wengi, huwezi kusema kwamba corona itaisha tu tarehe 23 kesho corona itakuwa imeisha. Hatuna majibu ya namna hiyo, haipo. Itaisha taratibu taratibu, kwa sababu mwingine inaisha leo, mwingine anapata kesho, hivyo hivyo.